Ladies and gentlemen, the big mistake that Rigathi Gachagua has committed is by surrendering to President Ruto. Makosa ambayo Rigathi Gachagua ameweza kufanya ni kuweza kuamua kumwachia William Ruto ashinde. Ninazungumza nini? Mapema siku ya Ijumaa, timu ya mawasiliano yake Rigathi Gachagua waliweza kusema kwamba Gachagua siku ya Jumamosi alikuwa anatarajiwa kuenda mazishi upande wa Nakuru, pamoja na siku ya Jumapili angeenda kanisa upande wa Molo. Lakini baada ya Gachagua kuweza kushambuliwa upande wa Limuru, Kiambu County, ameweza kuamua kucancel hizo ziara mbili, ziara ya mazishi upande wa Nakuru siku ya Jumamosi na ziara ya kikanisa upande wa Molo Nakuru siku ya Jumapili tarehe 1 Disemba mwaka 2024. Kumbuka kwamba wapenzi watazamaji, kwa kiduchu, baada ya Rigathi Gachagua kuweza kuondolewa mamlakani, he has only two forums mahala ambapo anaweza akapitisha ujumbe kuelekea kwa serikali. Forum number 1 ni mazishi. Forum number 2 ni kanisa. Lakini siku ya Alhamisi serikali iliweza kuorganize goons wakamshambulia Rigathi Gachagua upande wa Limuru, mahala ambapo alikuwa amehudhuria hafla ya kikanisa. Nitakueleza jinsi ambavyo hii hatua ya Rigathi Gachagua kuamua kuogopa serikali jinsi ambavyo itamuathiri, na nitakueleza sababu ambazo zimeweza kufanya serikali kuamua kutumia goons, na nitakueleza sababu ambazo zimeweza kufanya Rigathi Gachagua kuamua kucancel meeting ya matanga upande wa Nakuru pamoja na kanisa siku ya Jumapili upande wa Molo. First of all, ladies and gentlemen, nimekueleza kwamba siku ya Jumamosi tarehe 30 Gachagua alikuwa anatazamiwa kufika kwenye mazishi upande wa Nakuru, na mazishi ambayo Gachagua angefika ni ya rafiki yake wa muda mrefu, his close friend, ambaye alikuwa anaitwa James Mwaura, a former district commissioner in Pipeline, Nakuru East. Nielewa wapenzi watazamaji. So huyu alikuwa ni DC na kipindi kile cha zamani Gachagua alikuwa ni DO. So hawa watu wawili walikuwa na communicate, wanafanya kazi pamoja. So alikuwa anapaswa kuweza kufika pale, na siku ya Jumapili alikuwa anatazamiwa kuweza kufika kwenye kanisa la PCEA Molo Church for a church service. However, Rigathi Gachagua ameweza kucancel hizo ziara mbili na akaamua kumtuma rafiki yake aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri kufikisha salamu zake za rambirambi kwenye mazishi ya aliyekuwa rafiki yake. Jinsi ambavyo unaona hapo, ama KTN wakaweza kuripoti kwamba former Deputy President Rigathi Gachagua cancels visit to Molo funeral and the Pipeline Church events in Nakuru after Limuru attack. Kimani Ngunjiri cites security concerns. So ladies and gentlemen, kama wewe ni mgeni, ninakuomba please uweze kupiga subscription. Tumeweza kusalia na 1000 subscribers tuweze kufikisha 100,000 na Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Karibu tusonge mbele. So sababu ambayo imeweza kufanya Rigathi Gachagua kucancel hizi ziara mbili ni baada ya kuweza kuambiwa kwamba kuna goons ambao wameweza kupangwa na mbunge wa Nakuru East kuweza kumshambulia. I think niliweza kuunda hiyo kanda siku ya Ijumaa nikakwambia kwamba kuna goons ambao wameweza kuonekana wakilipwa upande wa Nakuru ili kuweza kumshambulia Rigathi Gachagua kipindi ambapo ataelekea upande wa Nakuru pamoja na Molo. So Gachagua akaamua kwamba badala ya kuweza kuongeza tension katika taifa letu la Kenya, ni heri tu aweze kucancel because, ladies and gentlemen, kuna wale ambao wataorganize Rigathi Gachagua aweze kushambuliwa, wao watafurahia. Kuna wafuasi wake Rigathi Gachagua ambao watakasirika kwamba Gachagua ameweza kushambuliwa. So kunaweza kukatokea vita katika taifa letu la Kenya. Gachagua akaweza kuamua kwamba ili kupunguza joto la vita katika taifa letu la Kenya, ni heri tu aweze kucancel ziara ya Nakuru because macho yote ya taifa la Kenya yangekuwa Nakuru County, waweze kuona je, ni kipi ambacho kitatendeka baada ya Gachagua kuweza kukimbizwa na goons upande wa Limuru. Nielewa wapenzi watazamaji? So because of security reasons ndizo zimeweza kumfanya Rigathi Gachagua kuamua kusitisha hiyo ziara yake ambayo alikuwa anapaswa kwenda upande wa Nakuru pamoja na Molo. Unajua, sio because of security reasons yake Gachagua peke yake, hata usalama wa familia ya ile mahala ambapo angeenda kwenye mazishi, aliamua aweze kuchunga usalama wao, kwa sababu of course yeye angeshambuliwa, marafiki zake wangemuokoa. What about familia? Ukiweza kuangalia upande wa Limuru, mahala ambapo Gachagua aliweza kushambuliwa, hasara kubwa iliweza kupatikana. Wale goons, japo hata mmoja hajaweza kukamatwa, waliweza kuharibu viti sana, kumaanisha hata mahala ambapo angeenda mazishi upande wa Nakuru, goons walikuwa wamepangwa, wangeharibu mali na itakuwa ni hasara pamoja na gharama kubwa kwa familia. So Gachagua akaamua ni heri kwanza atulie, joto la kisiasa lirudi chini, hata usalama wa kifamilia, usalama wake yeye mwenyewe, gari lake liliweza kupasuliwa. I think ndilo alikuwa nalo peke yake la kusafiri nalo, so maybe anataka kumake arrangement aweze kununua gari lingine, kwa sababu serikali iliweza kuamua kurudisha gari lao ambalo alikuwa anatumia. Vile vile wakaondoa usalama, security hawako. Nielewa wapenzi watazamaji. So kitendo hichi cha Rigathi Gachagua kuamua kusurrender ni hatari sana kwake, ni furaha sana kwa serikali, kwa sababu nao serikali imekwisha gundua mbinu ambayo watakuwa wanatumia kumnyamazisha Rigathi Gachagua, kwa sababu serikali haitaki sana Gachagua aweze kuzungumza, because Gachagua akizungumza tension ya kisiasa inazidi kutokota upande wa Mlima Kenya, na wana Mlima Kenya wanazidi kukataa serikali ya Bwana Ruto. Nimeweza kuzungumza na wana Mlima Kenya wawili watatu, wameniambia kwamba hata Gachagua nyamaze kivipi, 2027 they are not going to vote for President Ruto. Nanielewa wapenzi watazamaji. So kukubali huko kwa Rigathi Gachagua kuamua kusurrender akacancel hii mikutano ni hatari sana, kwa sababu serikali imekwisha gundua dawa yake, because mara ya kwanza walisema kwamba wamuondoe Rigathi Gachagua mamlakani ndiposa aache siasa, because Gachagua alikuwa anapingana na William Ruto. Alikuwa ameamua kutumia nyayo ambazo William Ruto aliweza kutumia kumuondoa Uhuru Kenyatta kwenye mamlaka, because Uhuru Kenyatta alikuwa anamsupport Raila Odinga. Mbinu ambayo William Ruto aliweza kutumia ni kupingana na Uhuru Kenyatta. Gachagua naye akaamua kupingana na William Ruto. William Ruto akaona kwamba huyu Gachagua ameanza kufuata nyayo ambazo aliweza kufuata. Akaona kwamba ili kuweza kumnyamazisha Gachagua kisiasa ni kumuondoa mamlakani. Gachagua hata baada ya kuondolewa mamlakani hakuweza kutulia.
Akaendelea kupiga siasa, akasema kwamba Januari ataunda chama cha Mlima Kenya pamoja na chama cha Kenya nzima, chama ambacho Mlima Kenya itaweza kutumia kuingia kwenye serikali, jinsi ambavyo UDA Rift Valley waliweza kutumia UDA kuingia kwa serikali. Anyone mwenye alikuwa nje ya chama cha UDA hangepigiwa kura. Serikali ikaona kwamba siasa zimeweza kutokota kutoka eneo la Mlima Kenya, na Mlima Kenya ndio iliweza kupea William Ruto kura nyingi, wakaondoa ulinzi wake Rigathi Gachagua, security. Wakadhani kwamba wakiondoa security Gachagua atatulia, but Gachagua akaendelea mbele, and in fact akawaambia Januari anaunda chama. Serikali ikaamua kuzindua mbinu nyingine ya kuanza kuandaa peace caravans upande wa Mlima Kenya. Zile peace caravans hazikufua dafu, sababu Gachagua aliamua kufika kwenye ile mikutano. So serikali ikaamua kutumia mbinu ya mwisho ambayo imeweza kufaulu, na hii mbinu inaonekana kwamba jinsi ambavyo Gachagua ameweza kusurrender ndio watakuwa wanatumia ya kuandaa goons kumshambulia Gachagua, kumuuzia Gachagua uoga kabisa, ndiposa aache politics. Ukitaka kujua kwamba serikali inataka Rigathi Gachagua aweze kuacha politics akae nyumbani, sikiliza jinsi ambavyo wabunge kutoka eneo la Rift Valley walikuwa wanazungumza.
Wacha Riggy G akae nyumbani. And if he wants to go to functions, aende atulie. Hii maneno mingi analeta, anatusumbua, sio individually, analeta shida kwa wananchi. Tunamwambia Riggy G, kaa nyumbani, fanya kazi yako. Unajua vile watu wengine wanatakikana wakae.
Mimi najiuliza, hii imekuwa demokrasia gani ambaye rais amechaguliwa hata miaka 2 imekamilika tu, lakini ukipata watu kukosoa na kusema oh, hii ijakuwa, hii ijakuwa, ile ijafanyika. Si aliomba kura ya miaka 5, patia yeye nafasi kufikia wakati miaka 5 itaisha, tukuje tusaishe kazi yake.
So kitendo hichi cha Rigathi Gachagua kuamua kusurrender kuelekea kwa serikali kitakuja kumcost, kitakuja kumfanya aweze kujilaumu, kwa sababu Gachagua atataka kuandaa mkutano, serikali inamtishia kwa kuweza kumletea goons, itabidi Gachagua aweze kuacha ule mkutano. Nielewa wapenzi watazamaji. Na sababu ya serikali kutaka kumnyamazisha Rigathi Gachagua, wanataka political tension ambayo imeweza kupanda upande wa Mlima Kenya iweze kushuka, because wale wabunge wote ambao waliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, they cannot even step to Mount Kenya, the likes of Kimani Ichung'wah, the likes of Betty Maina, the likes of Wamumbi Eric, hawawezi wakaenda Mlima Kenya. Yesterday niliweza kuona Sabina Chege alienda Mlima Kenya, Murang'a County, kwenye mazishi fulani, alipigiwa kelele, ikabidi akaanza kulia. Alianza kulia machozi, akajifanya amekasirika. Wananchi wakamwambia kwamba you are a political betrayer, uliweza kupiga kura kumuondoa Gachagua mamlakani. I don't know what is your take, ladies and gentlemen, but hichi kitendo ambacho Gachagua ameweza kukifanya, of course ni kizuri, it is because of security reasons. Ukiangalia sasa hivi hana security, gari lake liliweza kuharibiwa, na pale ambapo angeenda mazishi, kwa sababu goons walikuwa wameandaliwa, wangeharibu viti, meza kwenye mazishi, familia iweze kupata what we call emotional torture, haingekuwa vizuri. Lakini vile vile ni hatari kwake kuamua kusurrender, serikali itakuwa inatumia hiyo mbinu. See you in the next video. God bless you. Acha nikapate madawa, kichwa kinaniwanga kidogo. Mwenyezi Mungu awabariki.